Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV guys, I'm your host Catherine. So guys, nataka muangalie hii picha yenye iko hapa. Hii picha nimeitoa Facebook. Huyu ni kadama mwenzetu alikuwa amepostiwa huko eti huyo ni mtoto wake ambaye amemwachia mamake mzazi, biological mother. So guys, najua mtanirusha mawe, but I think everyone has freedom of speech as far as this content are concerned. Eh? You too share your opinion at the comment section. Eh? So guys, wacheni niwaambie kitu hapa, ndio mahali unafikanga mahali unasema tu. Kuna video ingine niliwaleta, I think tumefanya show tatu za watu wakiongelelea mama wao vibaya, vile watoto wao wamemistreatiwa. You have been watching the interviews guys, right? So achani niwaambie, saa zingine inafikanga mahali unasema tu bora watoto wanakula, bora watoto wakule, lakini wakuwe wachafu. We haki watoto wazazi wengine they are, I told you some parents they are very toxic, na mtanirusha mtu mawe but it's okay. Hmm? Imagine mtu amekuwa akituma pesa ya nini we amekuwa akituma pesa ya mtoto anunuliwe nguo, pesa ya mtoto afanyiwe shopping, lakini sasa majirani wanamwambia kuna kuanga hivi na hivi, mtoto wako anakaanga chokora, sijui nini na nini. Mtu anaona ni kama ni mchezo, ni kama wanamdanganyishia. Sasa majirani wanaamua kumtumia video ya mtoi. We Kadama akiwa Saudi Arabia amesema huyu dem amesema ako Saudi Arabia, sijui Al-Kasim, sijui whatever. Amesema ako Saudi Arabia, sijui Al-Kasim ama what sijui. So yeye akasema pesa anatumanga monthly. In fact, lakini our parents I've come to realize wao hata ndio wanatupea stress mingi kushinda hata Waarabu. Believe it or not. Our parents, our biological parents, wao ndio hata wanafanya watoto wengine hapa Gulf wakuwe na depression. My family, my friends, sorry, my friends, although you are my family. How many times tumeona Wakenya wametoka Gulf, pesa yao wamepata zero savings na wamekuwa wakituma. Ni wangapi wenye wamejinyonga kwa sababu ya mama wao? Ni wangapi? Yani hata sijui niseme nini, you are biological mother na hakuna kitu unaweza mfanyia. Imagine siku hizi, according to my own analysis, I've come to realize kuachia mtoto wako mzazi wako ama your mom, it is very expensive kuliko kuacha mtoto wako kwa children's home ama kwa baby care fulani. Kwa children's home you will not spend, but kwa nini? Kwa mamako, my friend, you will spend a lot. Mara mtoto ako na homa, mara amemeza shoka, mara amemeza wembe. Mara viatu zimeharibika. Jesus. Ebu comment at the comment section guys. Na kama wewe mamako ni mzuri, ombea wale wengine, usikuje na matusi hapa. Some people are suffering in the names of their parents. Some parents, I said, are very toxic, as well as brothers and sisters and relatives and cousins. Unajua, nimekuja kurealize kitu wakati ambao Mkenya anapanda ndege, watu Kenya wanafikiria ameenda kuokota pesa. Watu wanafikiria ni kama hakuna mateso. Eh? Yaani unatuma 30,000 all of your salary for the sake of your kids. Lakini watoto unaenda nyumbani unapata wakikaa chokora. Watoto majirani wanakuambia tu wanaendanga shule na miguu tupu. Manguo za shule zimeraruka hoye. Unalipa, unapeana pesa ya school. By the way guys, kama maybe Lakini ni sawa, ni sawa, acha hiyo ikuwe ya next video. Lakini lazima tuchanuane. Guys, comment at the comment section. Kama wewe ungekuwa huyu mwenzetu ungefanya nini? Haki wazazi, why are you doing this to us? Imagine uko na stress ya Mwarabu, alafu tena mamako mzazi anakuwa. Na ndio maana unaona watu wengine wanafika hapa miezi 4, miezi 5, miezi 6, mwaka moja asha block mamake mzazi. Kwa nini? Juu ya stress. Kila saa mama anasumbua, mama anasumbua. Yaani mtoto kwa sababu amepanda ndege, hmm? Mama ndio huyo ameingia chama zote. Mama ndio huyo hata nywele haimalizi sijui wiki moja ashabomoa. Mama ndio huyo amenunua viti, amenunua kila kitu. Mama ndio huyo hata hey. We hati mtoto wangu ako majuu. Kai. By the way, nani aliwaambia Gulf ni majuu? Gulf sio majuu. Mateso ile iko huku jamani, mateso haya mpaka lini? Hapa Saudi Arabia tumekuwa watumwa, tumekuwa wa kuombaomba. Jamani, siku ya mshahara unaambiwa bukra bukra, bukra ikifika unaambiwa bukra. Jamani, mimi nimeona a lot of scandals za wazazi. Mimi najua my friends wenye wameblock mama zao. Mimi nimeona my friends wakilia hivi just because of their parents. Siongei vitu za uongo, I'm telling you the truth. Watu wanalia, watu wameoshwa na the so called parents. No, forget about stepmother, the biological mother. I have a friend of mine mwenye alikuwa anatumia, mwenye alikuwa anajua mamake atakula pesa akimtumia, akatrust babake. My friend, imagine babake alikuwa akitumiwa pesa anaenda anakunywa, akitumiwa my friend alirudi hapa Saudi Arabia, aliniambia, "Aki Ivano, siku ingine nijipate." Aliniambia pesa yake ilikuliwa na babake. Pombe, pombe, ai, pombe kila siku. Unatoka kwa mapupu, unatoka kwa masusu na kanyaga mapupu. Yaani wazazi, why all this? Na mzazi huwezi mwambia, huwezi mshikisha, huwezi mtetesha, huwezi mchapa, huwezi mfanyia kitu, my friend. Atakwambia nilikulea. Nilikulea, ni mimi nimekufikisha mahali umefika, kanyaga polepole, utafanya nini? Na ni mamako mzazi. Anyway guys, subscribe to my channel. Thank you so much for your support. Please share your opinion at the comment section. I love you guys. Thank you so much. Bye bye. See you in the next video.